Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokupa inaya katika yalopita, usibebe hamu katika yatakayokuja. Mwenyezi Mungu hata huko atakupa inaya. Mtu anapata dhiki na shida na kaa nawaza, mimi nitawalisha nini watoto wangu? Januari inakuja, natoa wapi fees mimi? Pesa ya kuwanunulia vitabu na uniform, yote haya nayatoa wapi? Hamu ameibeba. Imekuja katika hadith Qudsi, Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anasema, abdi la tasalni rizqa ghad kama lam utalibuka biibadati lghad, ambia mja wangu usiniulize riziki ya kesho kama vile mimi sijakuitisha swala za kesho, ibada ya kesho. Umeambiwa swali ya dhuhuri ya kesho leo, umeambiwa ibada ya kesho ifanye leo. Mwenyezi Mungu hajakuitisha, sio? Basi na wewe unajua yeye ndo Razak, usimuitishe riziki ya kesho leo, mwachie yeye mwenyewe. Hamu atakubebea Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dhiki wa dhiki, Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja. Hakuna dhiki za kufatana siku zote, kuwa utaishi wewe ni dhiki tu, hakuna faraja. Mtume swalla salam alimwambia nini Abdullah ibn Abbas? Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-faraja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Jua ewe Ibn Abbas, anna an-nasra ma'a as-sabr, kwa nusra iko pamoja na subira. Umepatwa na mitihani siku nyingi ukafanya subra, usivunjike moyo. Ile falsafa ya Umm Kulthum mwachie mwenyewe akisema inna lisabri hudud, subira ina mipaka. Subira ina mipaka kwetu katika dini. Endelea kuwa na subra, mwisho wako utapata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr, lakini vile vile wa anna al-faraja ma'a al-karb, na kwa faraja ipo pamoja na dhiki. Kila unapopatwa na dhiki, ishtaddi ya azmatu tanfariji qad adhana lailuki bilbalaji. Kila usiku unapokuwa na kiza kikubwa ni ishara ya kuwa alfajiri imekaribia, mwangaza unakuja. Kwa hivyo kila unapopitia mazito na dhiki ni kuonesha kuna faraj inakuja karibuni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia wa anna ma'al usri yusra, na pamoja na uzito kuna wepesi. Na akatuambia katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, walan yaghliba usrun yusraini, uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mara mbili. Soma katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu atuambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakika pamoja na uzito kuna wepesi, kisha akasema inna ma'al usri. Ukiona neno limetajwa katika lugha kisha likarudi na al, huwa inamaanisha ni ile ile moja, lakini angalia yusra haikuja na al. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hivyo kuna uzito mmoja na wepesi mara mbili. Mtume asema lan yaghliba usrun yusraini, uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mara mbili.